Unasikiliza VOH. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo ulimwenguni, niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Asante kwa kuungana nami katika kunitia moyo na kuniombea katika kipindi hiki ambacho tunazungumza neno la Mungu kupitia maswali na majibu. Niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na ninaamini kabisa kuna kitu ambacho kitakuwa kinajengeka ndani yako, tofauti pengine na jinsi ulivyokuwa unaelewa na jinsi ulivyokuwa umefundisha ama na jinsi ulivyolisoma neno la Mungu. Nami ninapofundisha ninamwomba sana Roho Mtakatifu anisaidie ili nisisimame upande wa dini au dhehebu, kwa sababu Yesu hakututuma sana kwenda kuzungumzia habari ya dini zetu au madhehebu yetu. Alitutuma kwenda kuhubiri Injili, ambayo ndio kupitia Injili tunaona yako madhehebu mengi yametokea. Lakini kusudio langu ni kutaka kusema ikusaidie kuweza kulielewa neno kwanza kabla ya kuingiza mapokeo ya kanisa lako au dhehebu lako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunazungumza kuliangalia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kufananisha na jina la Yesu Kristo katika swala la ubatizo. Paulo anaonyesha na ameonekana ya kwamba katika maeneo mbalimbali na watume wenzake wametumia jina la Yesu Kristo mara nyingi katika ubatizo kama tulivyoona jana. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Yesu aliagiza wanafunzi wake kwamba waende wakabatize watu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo tunasoma katika Mathayo 28 mstari ule wa 19. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, au katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa Yesu anasema kwa jina, hatumii wingi, anatumia umoja. Na jambo hili ningesema kwamba anaposema kwa jina la, hakusema kwa majina ya. Inatusaidia pia kuondokana na ule mkanganyiko wa kwamba Yesu alitaja miungu watatu. Yesu hakutaja miungu watatu, lakini alimtambulisha Mungu, alimfunua Mungu katika nafsi tatu, lakini ambazo zimekaa katika umoja. Nafsi tatu zenye umoja. Ziko nafsi ambazo zinaweza zikawa tatu, lakini hazina umoja. Yesu anatambulisha, anamfunua Mungu, anafumbua fumbo linalohusiana na jina la Mungu katika nafsi tatu, kwamba ndani ya jina la Mungu tusiangalie tu jina moja. Na hapa tungesema kwamba Yesu alikuwa anakwepa watu wasije wakamuelewa yeye kwamba ndiye pekee. Na ndio maana kuna mahali pengi alikuwa akijitoa akisema, hili nimelipata kwa Baba. Wakati mwingine alikuwa anasema wazi ya kwamba ni Roho atakuja atafanya hili. Kwa nini? Anataka kuonyesha ya kwamba Mungu hafanyi kazi kama Mungu pasipo kuwepo na hizi nafsi tatu katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maandiko jina linawakilisha mamlaka. Haya ni mambo ya kukumbuka. Linawakilisha asili, lakini pia linawakilisha ufunuo wa Mungu. Jina linawakilisha mamlaka, lakini linawakilisha asili, linawakilisha pia na ufunuo wa Mungu. Baadhi ya Wakristo tunafahamu kuwa wanaona kwamba jina hilo linawakilisha Yesu Kristo, kwani ndani yake Yesu Kristo unakaa utimilifu wa Mungu kama Wakolosai 2 mstari ule wa 9 inavyotuonyesha. Lakini katika utamaduni wa kibinadamu tunafahamu kabisa jina la mtu linajumuisha majina yake binafsi na ubini, kwa Kiingereza wanasema surname, ili kuonyesha utambulisho wake kamili. Kwa hiyo anaweza akawa na jina lake, lakini ili tuweze kupata utambulisho wake kamili lazima pia kuweko na jina la ubini. Bwana Yesu atusaidie katika kuelewa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, tunaposema kwa upande wetu wanadamu kwamba huyu mtu jina lake anaitwa John, alafu ubini wake anaitwa Smith, utambulisho wake sasa utakuwa John Smith. Kwa hiyo ana jina lake la kwanza Lina ndio jina lake, lakini jina la ubini ni lile la Smith, ambalo sasa katika swala la jina la Mungu tumesema ule ubini unaonyesha mamlaka, asili na ufunuo. Kwa wanadamu ule ubini unaonyesha asili, mamlaka na urithi wa mtu kutoka kwa baba yake au kutoka kwa lile jina ambako ndiko ambako amezaliwa, ndiko alikotokea. Kwa hiyo linaonyesha asili, lakini linaonyesha mamlaka na urithi wake. Lakini ikiwa tungetumia mfano huu kwa upande wa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ningesema nafasi Baba ni nafasi ya kwanza ya utatu ambako tunaonyesha asili ya uungu, lakini Mwana ni nafasi ya pili, ufunuo wa Mungu kwa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Lakini Roho Mtakatifu sasa nafasi ya tatu, Mungu anayefanya kazi ndani ya waumini, Mungu anayefanya kazi ndani. Kwa hiyo ni Mungu yule yule tunamwona akionyesha asili, ni Mungu anaonyesha ufunuo. Nafasi nyingine inaonyesha Mungu anavyojifunua katika kazi yake. Kwa hiyo kama ambavyo jina la mwanadamu linajumuisha sehemu mbalimbali za utambulisho wake, jina la Mungu pia linaweza kueleweka kama utambulisho wa nafasi tatu za uungu zinazofanya kazi kwa umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu Kristo, jina hili la Yesu Kristo ni ufunuo kamili wa Mungu. Ningesema ni ufunuo kamili wa Mungu. Kwa hiyo ukimtamka Yesu Kristo, unatamka nafsi, unatamka habari za Mungu, unatamka habari ya Mungu kabisa, kwa sababu Yesu ndiye aliyehusika kuja kuleta ufunuo juu ya Mungu. Kwa mfano Yohana 14 mstari wa 9 unasema, Yesu akamwambia Filipo, nimekuwa pamoja nanyi muda wote, wala hujanijua? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Anataka kuonyesha kwamba alipokuja alikuja pamoja na Baba ndani yake. Na ndio maana pia hata siku wakati anabatizwa na Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa ua. Kwa hiyo walikuwemo Baba ndani yake na Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini Yesu alifundisha kwamba kumuona yeye ni sawa na kumuona Baba. Maana yake ndiye ufunuo wa Mungu Baba kwa wanadamu. Ni sawa na ambavyo baba anaweza kumtuma mtoto wake wa kiume au wa kike kwenda kumwakilisha kwenye sherehe ambayo yeye baba alikuwa amealikwa. Anapofika pale wanasema baba amekuja. Yule aliyeenda anaweza kusema kwa niaba, lakini waliomwalika baba wanatambua kabisa kwamba baba amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vivyo hivyo Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 15 Biblia inasema yeye ni sura ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hii inamaanisha kwamba jina la Yesu linawakilisha Baba kwa sababu ndani yake Mungu anatenda kazi zake. Mungu anajifunua ndani yake mno. Lakini Wakolosai 2 mstari ule wa 9 tuliwahi kuangalia, anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu sio tu mwana wa Mungu, bali ndani yake unakaa utimilifu wote wa Mungu Baba. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo linawakilisha Baba kwa ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kwa jina la Baba. Yohana 5 mstari ule wa 43 unaweza ukaona anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu wala hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Kwa hiyo unaweza ukaona pale tunaposema utambulisho wa mtu sio tu jina lake ye mtu, lazima liwe na ubini. Kwa hiyo Yesu anaposema nimekuja kwa jina la Baba, maana yake alikuja kwa niaba, alimbeba Baba ndani yake. Maana yake tunapomwona Yesu tumemwona Mungu Baba. Mathayo 1:21 anasema naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo jina la Yesu, au kwa lugha nyingine Yeshua, linamaanisha Bwana anaokoa, likionyesha kuwa Mungu mwenyewe ndiye anayekuja kuwaokoa wanadamu kupitia Yesu Kristo.
Ndio maana maandiko yanasema katika Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hakutaja Yesu mwana, lakini anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo alikuja kupitia mwana. Hili linatuonyesha wazi kuwa Mungu ndiye aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapomaliza hapa, ningesema kwamba tunapozungumza habari ya jina la Yesu, tunazungumza jina ambalo limembeba Mungu ndani yake, limebeba Baba ndani yake, limebeba uungu, nafasi ile ya uungu wa mbinguni. Yohana 14:26 nasema, lakini huyo msaidizi, yani Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Unaona, hata Roho Mtakatifu analetwa kwa njia ya Baba. Baba ndiye anayemleta Roho Mtakatifu kama Yesu alivyoletwa. Na ndani ya Yesu ningesema ni kama chombo. Yesu alikuwa kama chombo cha kumbeba Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Yesu, akionyesha kuwa jina la Yesu lina mamlaka juu ya Roho Mtakatifu pia. Maana yake kama lilimbeba Mungu, maana yake pia Mungu ndiye anayemleta Roho Mtakatifu. Maana yake pia jina la Yesu ndilo lililomleta na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 pia inaeleza kwamba lakini mtapokea nguvu mkiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hii inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu naye anatenda kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikupe tu kwamba jina hili ambalo Yesu tunalizungumza ni jina lenye mamlaka ya Mungu, ni jina lenye mamlaka kubwa sana. Ukisoma katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9, napomaliza mstari wa 9 mpaka 11, maandiko yanasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndipo ninapoenda kukamilisha na kusema kwamba Mungu mwenyewe alimpa Yesu jina lililo juu ya kila jina. Maana yake ni jina lenye mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa pamoja. Na ndio maana anasema kila mfanyalo fanyeni yote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna dhambi kwa wale mitume kutumia jina la Yesu Kristo, wala hakuna makosa kwa hawa ambao wanatumia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusijaribu kuleta mitazamo yetu ya nje kuingiza katika au purity ya neno la Mungu ambalo liko wazi kabisa. Ni kwamba Yesu Kristo alikuwa mara nyingi sana hataki kujionyesha kwa watu kwamba yeye pia anayo mamlaka hiyo. Ndio maana mahali pengine anasema msiniite mwema isipokuwa Baba peke yake. Sasa ndugu msikilizaji, unapoona mtu akasema ninakubatiza katika jina la Yesu, maana yake anataka kukuambia ninakubatiza katika jina la Mungu. Lakini pia akisema nakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hajakosea, bado anafanya lile ambalo Yesu Kristo aliagiza lifanyike. Basi kwa maelezo haya, nina imani kabisa kwamba utakuwa umepata jambo jipya au changamoto mpya. Usiache kucomment, usiache kusikiliza kwa masikio yote ya kiroho na ya kimwili, ili usije ukapotoka ukatoka nje ya barabara au ya njia. Mungu aliye mwaminifu akubariki sana.
Nimekubali kukufuata wewe tu. Hata nikitukanwa na kubezwa we, ubora kuliko heshima za